Unapata mtu ako na makaratasi ziko sawa kabisa, but popote tu unapeleka makaratasi unakataliwa.
Eh.
Unaona hata mtu mwenye si qualified kukuliko anakuwa qualified, yeye anachukuliwa.
Yes. Yes. Yes.
Wewe kazi yako ni kuambiangwa just wait, we review, we will call you later.
Eh. Yes. Mm.
Unapata kuna mtu ameingia kwa ndoa zaidi ya tatu, kila ndoa anajaribu it fails, kila ndoa anajaribu it fails.
Yes. Mm.
Kumbe nimeenda hata Dubai, sasa hii nimegonga miaka 10, I have nothing to show.
Mm.
I have nothing to show.
Eh.
Na huko kuna opportunities. I have those opportunities, but I don't know where money goes. I don't know what is happening. Nimeenda kuona pastor kanisani kwa ofisi, akaniripu. Kama ni secretary, mnaongea na yeye, mnaongea, mnaongea, analala. At the end of it unagundua hata hajaelewa chochote umemwelezea.
Hiyo ni hiyo spirit.
It's a spirit. Ile imetumwa tu to ruin the destiny ya huyu mtu. You see, Satan, there are many unmarked spirit that are following people's families.
Oh, ni kuharibu. Mhm. Mhm. So unmarked spirit ina haunt anybody.
Anybody who comes mahali ambapo unaenda kinyume na hiyo spirit, it will hunt you. So hiyo spirit haitataka mtu mmoja kwako ama uzao wa tumbo lako wabarikiwe wakutoe kwa hiyo shinda.
Mm.
So itakuoppress na iwaoppress.
Oh.
Moment tu umepata breakthrough, umeanza kujengea mzazi, kitu inainuka, unafutwa kazi.
Yes. Mm.
So hiyo vita si yako, ni kile kinapigananga na mzazi wako.
Mm-mm. Mm.
Sasa kuna mapepo hazikuulizi. Ah, sinajua bado kuna kitu nja shake kwenye. Siku ile zitaona kuna level umefika.
Kwetu ya, ya, ya. Mimi sita.
You are about to shake them.
Mm.
You just begin to see manifestation of some spirit. Na madhabahu nilikwambia KG ukijiconnect nayo hivi, maisha yako yanaisha. Kuna ukiwekelea pesa hivi, maisha yako yameisha.
Mimi nimeipata nayo.
Kuna mhubiri mkianza kuomba na yeye hivi, vitu zile hata unasema muombe zinakuwa moas.
Si ndio?
Unapata we mhubiri, you will never control yourself sexually. Unashikwa na kesi na mama kanisa, unashikwa na kesi na wasichana wa praise and worship.
Welcome back, KG family, and thank you so much for always, always tuning in. Thank you for your support. Thank you for new and returning subscribers. I salute you all. Thank you so much. God bless you sana. I believe you have been learning from every video, every story we upload here. And today in our show we have this amazing guest ambaye amewahi kuwa hapa na mmemuona, wengine mnamjua, wengine hamjui. I believe umekuwa ukilearn kwa zile episode tumefanya na yeye. And today ako pia hapa, ako ready kukufunza mengi tena sana. Kwa zile comment tunapata, kuna mtu niliona amesema pale, huyu pastor alituombea na hakutuomba pesa. We thank God for that. Tunashukuru, tunataka watu kama hao na tumepata comments nyingi kumuhusu. So thank you so much, Apostle. Wale watu ambao nasikia sasa wakisema hivyo wamekusoma. And also before I go far, please, hii wacha niseme tu kwa camera life life. Kila mtu anakuja hapa, hatujuani. Wengine wanachukua namba zetu hapo YouTube ziko, wanatupigia wanataka kushare story zao. Wengine wanataka kushare testimony zao. Tunajuanianga kwa studio na tunamaliziananga hapa kwa studio. Also we don't charge watu kukuja kushare stories ama kukuja kushare testimonies ama kukaa kwa hii kiti. Hii kiti ilipiwangwi. Hakuna mtu analipanga maana anakaa hapa analipa. Sawa. Also wale watu ambao wanakuja hapa kama ni maapostol, mapastors, we don't know them. Wanakuja kushare testimony zao, vile Mungu aliwafanyia, yale mambo wamepitia. So after that wanaenda. From there hatuwajui. We mwenye uko pale unawapigia simu, maana tumepokea report kadhaa. Unawapigia simu. Remember, ni wewe umesikia ushuhuda yake ukampigia simu. Sisi hapo hatuko connected na yeye. So kutoka hapo wewe na yeye ndio mnajuana uko nje. In case uibiwe, kwa unasikia kuna watu wanasema, oh, kuna pastor nilipigia kutoka hapo kwa KG nikaibiwa. Hey, sio pastor wetu, ni mtu alikuja kama vile apostle amekuja kushare ushuhuda na wewe ukaona ushuhuda ukampigia, hujamjua. Please pray to God akusaidie before upigie mtu simu akuonyeshe ni mtu aina gani. Sio kila mtu tunaleta hapa si tunajuana na yeye, hatujuani. At least Apostle Lee tunajua kanisa yake iko hapo Ruiru, but hata sijui iko wapi. So please be careful out there. Hawa watu hatuwajui, wanakuja hapa, ni media, hapa ni shule. So wakikuja wanashare ushuhuda, wanaenda. So please Hatuko part of them. Wakikuja hapa kisha ushuhuda ni wewe usaidike kutoka kwa hiyo ushuhuda, lakini ikipita sasa kutoka sasa ni kutafutana nyinyi wenyewe kule nje mambo na nini. No, mimi na timu yangu hatuko part of them. Please be careful. Kitu isikuhappenie useme nilimtoa kwa KG. Hey, hapa mtu akikuja na sign ndio akae hapa na sign pale, akitoka akiingia. So please, hapa sisi tuna make sure tunaleta stories za kuelimisha na kuhamasisha na kukutia tu moyo, kukuonyesha God can do all things. So kama uko pale nje ungependa ukuwe maybe video director, photography, ama unataka kuattend computer classes, ama ungependa ukuwe the best when it comes to IT technical, tutafute KG Media College Creative. Tuna offer those classes. You come here, you learn, unapata hizo skills na unapata experience, unatoka na certificate na pia tuko registered. Also, by the way, kama unataka kutravel America, we have this lady ambaye ametoa kitabu yake na ambaye ni Mkenya lakini anaishi kule, na vitu nyingi sana zina happen nchi za nje ambazo wewe hujui. Amekaa huko almost 30 years na ameandika kitabu, na kitabu yenyewe na mambo mengi sana inaongelea. So kama unataka kwenda kule, this book ambaye ndio hiyo naiona kwa screen, ambaye this book itakusaidia when you read, inauzwa online, iko na vitu mimi nimesoma by the way. Nilishtuka, nilidhani hizi mambo ni za Afrika tu, kumbe kule hata ndio worse. So read this book, itakusaidia ukienda kule, chenye ilimuhappenia isikuhappenie. Tuko hapo kwa kuelimisha, kwa kukuchanua wewe, sawa? So pia namba ambayo iko hapo, iko hapo kwa kitabu hapo juu ama inapita hapo ni yake. Unaweza WhatsApp mwambie sijapata kitabu, nataka hiyo kitabu. Pia link iko kwa comments pale, you buy that book, you read, na itakusaidia before you travel. So welcome good people as I introduce Apostle Lee. Apostle, how are you, sir?
Yes, sir. I'm doing well.
Karibu sana.
Thank you so much.
Nimepata tu comment about wewe. Eh?
Ehe.
Na sio mbaya.
Glory to God.
Kumbe bado tuko na watumishi wa Mungu wa kweli duniani.
Na utapata mbaya kunihusu. It is my prayer.
Okay.
Yes.
Akili siku tunapata mbaya, tutakukujia.
Yoyote mwenye atakuwa na ripoti yangu ya kuitishwa pesa ukora nini, ambie KG directly, hiyo nimekupatia ruhusa immediately, mwambie.
Kwanza najua penye huko. Yeah. Yes.
Mwambie pastor alinitisha 100,000 kuvunja madhabahu 200,000.
300,
Yeah, mwambie.
600K.
Yeah. And people have been coming.
Unajua why nimesema hiyo kitu?
People come.
Unajua why nimesema hiyo kitu ya mwanzo?
Wamesikia hapa. So yes.
Kwa sababu sitaki ile blame ya ni kama KG analetanga watu wanafanya busy.
Yes. Sure. Kabisa.
Imagine tukianza hii media, tulianzia mbali.
Yes. I know.
Itafikaje hapa sasa ndio tufanye busy?
No.
Mungu amenitoa mbali watu wangu. Hata nyinyi mnajua tumekuwa huko kwa mti, huko kwa mabarabara tukisimama fast fast video.
Sure. Sure.
Hatuwezi fika hapa ndio tuweke business. Hii kiti inakaliwa for free.
Sure. Yeah. Yeah.
Kitu unaweza lipia ni hii meza kama utaleta biashara yako. Tukumarketia hapa.
Yeah.
Tuanika hapa tuiseme ndio hii, hii ni kampuni fulani nini, we market your business tukisonga mbele.
Yeah.
Apostle, karibu.
Thank you so much.
Nafurahia sana watu wanazidi kuelimika.
Amen.
And also leo I believe uko ready kwa watu wetu.
Kabisa.
Hey.
Tayari kabisa.
Jintroduce kwa watu wenye wakujui pia wakujue.
Thank you so much KG because of this opportunity. Ninazidi kufurahia. It is God who has placed you here for the advantage and benefit of these people. So also I thank God that he is using you.
Yeah.
Na pia watu wale kutazama from different places.
Yes.
Ninawashukuru sana kwa kuendelea kutusikiza. And a lot of comments and phone calls that I receive that are very positive.
Yeah. Yeah.
So I'm grateful. My name is Apostle Lee Muriithi na bado nimeokoka.
Okay.
Yes.
Bado umeokoka.
Bado nimeokoka. It is good to clarify.
Kabisa.
Yes.
So karibu sana.
Thank you.
Leo tunaongelea vitu deep sana.
Sana.
Hii ni kitu ambayo hata juzi tu tuko na experience ya mtu. Mtu tu, wacha niseme ni nani, ambaye imemhappenia for a longest time, but God alimsaidia.
Yeah.
And I hope itakuwa part of the things ambayo naenda kuongelea.
Sure.
Karibu sana.
Thank you so much.
Yes.
Maybe we start with a word of prayer.
Yeah.
Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru because of this opportunity and this day you have given to us. We ask you, Holy Spirit, that you may take control of this show from the beginning to the end.
There is nothing that is against this show that shall prosper. We are beginning with your mighty hand, protecting us, leading us. Give us divine wisdom, knowledge, and understanding. And it is in Jesus' name we pray.
Amen.
Amen.
Welcome.
Thank you so much.
Yes.
So today we are talking about the unmarked spirit.
The unmarked.
The unmarked spirit.
Yes.
The unmarked spirit ni roho ambayo inafanya watu wateseke with a certain pattern and manifestation ya vitu fulani kwa maisha ya mwanadamu. Lakini wewe kwa ufahamu wako wa kawaida hauwezi elewa the source ni nini kwa haraka. They are called mysteries.
Okay.
Mysteries ni vitu ambazo it requires deep wisdom of God and knowledge of God and the revelation of God kuelewa source ya kitu. Ukienda kwa hospitali unapatanga daktari. Daktari anakuulizanga maswali ya kinjaza. The reason why he does that ni ili ajue the source ya shinda yako ni gani. Because we can see that sickness is like unmarked spirit. It is the manifestation of the spirit that is making you sick, but you don't know the source. So daktari kile anataka kujua ni the source.
Yes.
So that ile dawa anakupatia si ya kubahatisha, ni ya kudeal na the source.
Yes.
So the unmarked spirit needs a doctor, not a physical doctor.
Yeah.
It requires the spirituality part of it to understand the source.
Yeah.
But you naturally, you might not be able to know the exact source of the problem. Because inapo manifest hata unaweza chukulia ni mambo ya kawaida. Kama ni magonjwa kwa familia, unaweza chukua as if it's a normal thing. Zinaitangwa hereditary diseases.
Yes.
Unapata kwa familia kuna magonjwa ambayo yana circulate. Mostly nimepatana na watu kama hao wengi sana. Ambapo mtu anasema my grandmother died of cancer.
Yeah.
Sister yake akakufa na cancer. Mama yangu alikufa na cancer. Mimi mwenyewe niko na cancer.
Yes.
You see, huyo mtu akikuelezea macho ya ndani hayajafunguka kuelewa there is a spirit that is manifesting this sickness na imekuja ikakuwa a pattern.
Yeah.
Kwake haelewi there is a source. That's why tunaita the unmarked spirit. You have not been able to mark it quickly until your eyes have been opened. Na ndio maana nashukuru Mungu saa hii tuko hapa so that we may be able to help people to unveil that spirit ni aina gani and how you can be able to deal with it.
Sindio? Sindio? Yes.
Personally, sorry to say so, but I'm using this for education.
Okay.
Kuna watu wengi sana wamekuja kuniona, wengine hata ni sisi walifuata hapa, but I won't mention their names.
Okay.
But I have encountered people ambao waliajiriwa kazi kubwa sana. Ni watu wamesoma sana, wakafanya kazi kubwa sana na serikali. Then one day mtu anaamka, anasikia tu anji ya kunja na alisign. Just like that.
Hivyo tu.
Hivyo tu mtu anaamka, anaandika resignation letter na anaachana na hiyo kazi.
Ameenda.
Later ndio ana regret, anajiuliza kwani nilifanya nini?
Yes.
Kwani niliresign? Na inaanzanga na kitu inaitangwa demonic fatigue.
Oh.
Demonic fatigue ni ile fatigue unaamkanga unasikia, ama leo nisiende kazini. Mimi hata nasikia nimechoshwa na hiyo kazi.
Oh.
It's a demonic fatigue.
Yeah.
Iko na foundation. Remember tunaita the unmarked spirit. Hii spirit wewe uielewi inapoanza kumanifest kwa maisha yako.
Yes.
Inakuja tu polepole ikijimanifest. Unasikia hiyo kitu inaitangwa demonic fatigue ama exhaustment. There is a time I did that topic.
Yes.
Demonic fatigue and exhaustment.
Yes.
Hata kama wewe ni pastor unaamka siku moja na ni Sunday. Hai, unasikia hii Sunday sisikii kwenda church. Hai, unasikia hai, nasikia ugumu wa kwenda kanisa.
Nimechoka.
Inaanzanga hivyo, unajifinyiria, unaenda. That spirit grows kwa sababu iko na aim. Aim yake ni kukuseparate na kile unafanyanga and make your destiny useless.
Oh.
Inafikanga mahali unaenda, unafika kwa mdosi unamwambia me I want to resign. Why? I'm tired of this job. Why? Just like that.
Hauna sababu.
Hauna sababu. Just like that.
Yes.
One of them visited me, sorry to say, so sitamtaja jina. Alikuwa anafanya kazi kwa serikali.
Yes.
Alisikia tu just that urge. Mi wacha ni resign. Vile ameresign hivyo in that period ni ulevi amerushiwa. Amekunywa. Saa hii ndio anaangalia maisha yake anaona it has been wasted for many years.
Yes.
You see, there was unmarked spirit that started to target her destiny akiwa haelewi, and it had the source.
Kwanza tutaziguzia ili tuingie deeper, tuzione zaidi. Kwanza tuongee the manifestation ya hizi vitu. Another manifestation ya hizi vitu, unapata mtu ako na makaratasi ziko sawa kabisa. But popote tu unapeleka makaratasi unakataliwa. Unaona hata mtu mwenye si qualified kukuliko anakuwa qualified, yeye anachukuliwa. Wewe kazi yako ni kuambiangwa just wait, we review, we will call you later. Wherever you go, you are qualified, you wear well, uko na sura mzuri, makaratasi yako yako sawa. You see, there is a spirit, there is unmarked spirit behind all this kind of rejection that you are facing whenever you are going.
Imagine.
Ingine hata iko into marriage. Unapata kuna mtu ameingia kwa ndoa zaidi ya tatu. Kila ndoa anajaribu, it fails. Kila ndoa anajaribu, it fails. Ukimwangalia hivi huwezi amini. Unaona huyu ni mtu hata akiwa na bibi anaishi miaka mingi sana.
Yeah, bana.
Hata vile anaongea, the understanding yake, yeye ni husband material.
Husband material, wife material.
Hata mkiongea mambo za marriage, hujawahi ona mtu akikufunza about marriage unasema wa, alafu siku moja usikie anja wao unashindwa.
Hey.
Ai.
Yeye mwenyewe yuko kwa ndoa. Ndio unashindwa, what's wrong with this guy?
Yeye yake mwenyewe haije simama. Lakini akiongea hivi, huyo mtu unamrate 100%.
Unasema ndoa ya huyu iko sawa.
Ya huyu Na hata kwanza wakati unasikia sasa ametangaza kuoa, mnashukuru sana, mnafurahia, mnasema hata huyo bibi ameangukia. Within shortest period of time tena kimeumana. So you see, there is unmarked spirit that has a source that has been controlling the destiny ya huyu mtu when it comes to marriage. It has a source, but because it is unmarked, huwezi wewe ona kama ni kitu cha kawaida until you begin to investigate the source ya hii kitu inatokea wapi.
Ukisema unmarked, ni kitu inakaaje?
You see, ukiletewa kitabu, wacha nisiite kitabu, register. Ukiletewa register, unajaza, kujaza kunaitwa kumark.
Kumark.
So ukinipea hiyo register ikiwa marked, ninaona umemark. So naona KG today was present. Lakini yenye haijawekwa mark, it means kuna maswali. That is the meaning.
Huyu mtu hajakuwa leo.
Yeah, kuna maswali mingi. Maswali ni nimekuwa nikitafuta kazi muda hiyo yote. Mbona sipatangi? Mbona ni kwa kila ofisi nakataliwa? Huyu amekuja nyuma yangu, mbona yeye amepata? Wakati tulianza kuchunjwa kazini, ni mimi wa kwanza kuchunjwa na ni mimi huwa na perform well. You see, it's unmarked spirit.
Na yeye ndio alikuwa kwanza kufika hapo.
That's why, because it is not marked, ingekuwa a marked spirit. A marked spirit is, it means now I know the source. It will become marked spirit the day now you'll be able to identify the source.
I can see it.
Sasa ni watu wangapi huko nje? They are followed by unmarked spirit. They can't be able to tell you the answer. They are confused. Hawajui kitu the source inatokea wapi. Unapata mtu amefungua biashara in a very well strategic place. Stock ameweka ya kutosha. Kudesign duka tena amedesign.
Ni mnoma.
I remember there is, wacha nisitaje the kind of a business. One of my friends aliniambia ameweka. Imekaa 3 years. Hakuna customer. Stock iko. Ukiona vile wamedesign, wamespend, I can say more than 2 million. Kuweka tu stock ya pale ndani. Na ni watu wanapendaga excellence. So siku moja akaniambia, "Pastor, ningependa uvisit hapo kwa biashara uone, because sisi tume give up, tunasikia hata kuifunga." My friend, niliingia hapo hadi nikashindwa nitaombea nini. Duka iko mahali very strategic, tena kwa barabara. Stock ile imewekwa pale ni ya kutosha. Hi, everything excellent. Nikawaambia hii si ya kuhama. There is something you need to trace. You need to know the source of this problem, because hata uhame utoke hapa uende city center, still that spirit that is pursuing you that you have not yet marked, it will still pursue you. Unajua, hiyo ndio mistake kubwa watu hufanya. Uko huku Kenya, kuna roho ambayo inakufuata, roho ya kukataliwa. Haupatangi kazi popote una apply. Uko na madigrii, uko na makaratasi za kusoma. Thought ya mtu inamwambia sasa, wewe tafuta kazi nje, kwa sababu unafikiria sasa nje, hiyo roho haitakufuata.
Amerika. Ama unaona hapa hakuna kazi, wacha niende tu kule.
What you don't know is that it is a spirit, not a lack of job. It is a spirit. Unafikiria kila siku ni watu wangapi wanaajiriwa na kila siku ni watu wangapi wanafutwa kazi.
Wengi. Na wengine wanaretire.
Huyu amemisbehave, huyu na mwingine wanaretire. There will be always space, trust me, there will be always space.
Saa hii tukitoka hapa tupitie Nairobi CBD, utaona ni maduka ngapi vacant, vacant shop, vacant shop. Ukipitia the following week mahali kulikuwa na vacant shop haiko.
Kumejaa.
It means hao ni watu wameajiriwa. There will be always space. People are dying every day. People are walking out of this city kurudi tena kijijini every day. Wengine wanashindwa kulipa hiyo duka, wameondokea, mwingine ako na uwezo. There will be always space. So the problem is not lack of space. There is a spirit behind it.
Unmarked.
Unmarked spirit. If you don't know the source of it, you cannot be able to deal with it. What you don't know the source of, you cannot have solution of.
Eh?
Kama una ufahamu wa hii taa ili ilete hii mwangaza, inafanyangwa nini?
By the way. By the way.
Huwezi weka mwangaza hii.
Hatuwezi ziweka hapa.
Hawezi.
By the way.
Na sasa tutaingia deep kabisa pale mwisho mwisho. Tujiulize maswali. Why is it some of these unmarked spirit, no matter how much you pray and fast, they are there, they don't move?
Okay.
Because watu wengi huja wanasema, "Pastor, mimi hii roho imekuwa ikinifuata." Unajua saa hiyo anakuelezea ndio macho imefunguka. Akaanza kuona hii si normal. Because nilifikiria ni Kenya tu ninakosa kazi. Kazi. Kumbe nimeenda hata US, kumbe nimeenda hata Dubai. Saa hii nimegonga miaka 10. I have nothing to show. I have nothing to show. Na huko kuna opportunities. I have those opportunities, but I don't know where money goes. I don't know what is happening. Sasa hiyo time ndio anaanza kukueleza. Alafu anakuambia, "Mimi nimejaribu kufunga na kuomba aziondo." Kwanza ukiniambia hivyo, when I hear some foundational issues, ati ulikuwa unafunga na kuomba ziondoke, na kuangalianga hivyo na kuhurumia. Unapata like, wacha nitumie sasa zangu kwa sababu ndizo watu wanaweza elewa zaidi. My wife alikuwa na roho moja, ananipenda, so hata nikiitumia, that is my greatest friend. There is a spirit.
Hatutaki vita, please.
Ah, kwangu haiwezi kuja.
Unajua hii ni kitu ataweka kwa TV aone. Mimi sitaki ningojewa hapo nje kwanza.
Yeah, so the reason why naitumia because aliondoka huko kitambo. She became delivered from that long time ago, so it's a good testimony. My wife, nilirealize alikuanga na roho moja ilikuanga inamfuata, oversleeping. Alikuwa anapenda sana kuamka mapema. Alikuwa ananiambia, "Kesho ukiamka hivi 6 niko hapo." So nilikuwa nashinda napiga kelele, nimejiandaa, kila kitu iko ready, ninataka kutoka, hata chai sijakunywa. Na unaona akiamka kweli alikuwa willing and determined kuamka mapema. Siku ile mumepiga kelele sana, sasa unaamua, "Ah, hata sitamuamsha." Itabidi umuamshe. Utaangalia hivi saa 4, saa one day nikasema, before nimgombanishe, this thing is a spirit. Because ndugu yake alifutwa kazi juu ya kuchelewangwa kazi juu ya usingizi.
Wacha.
Ndugu yake huyu mwingine nikarealize the same problem. Nikaona it's a foundational issue. It is unmarked spirit that they have not yet marked. By the way, roho ya usingizi, that spirit ni ya kukufanya uwe useless. It wants you to become useless.
So swali ni unmarked spirit inakupa hiyo usingizi ama ni nini?
It is. Of course, it is unmarked spirit. It has a source. You see, the source of it ni kumaliza destiny zenyu ziwe useless. Hujaona watu wamefutwa kazini juu ya usingizi? You think it's a joke?
Unashindwa kwani hakulala kwa nyumba.
Hujawahi enda kwa ofisi upate mtu ama kama ni secretary, mnaongea na yeye, mnaongea, mnaongea, analala. At the end of it unagundua hata hajaelewa chochote umemwelezea.
Hiyo ni hiyo spirit.
It's a spirit. Ile imetumwa tu to ruin the destiny ya huyu mtu.
Oh, ni kuharibu.
You see, Satan is very wise. Huwa anaangalia what spirit can follow you easily and destroy your destiny. So it becomes unmarked because nature moja ya shetani is that Satan is so wise. He is so cunning. Huwa anafananishwa na nyoka. Nyoka is very cunning. Utarealize nyoka zingine kama cobra inaweza nusia damu yako 1 kilometer away. Ikiinua kichwa hivi inaweza nusia damu yako 1 kilometer away. Ikiweka kichwa chini, itapitia chini hadi mahali uko na itakuattack ati mara moja, inakustudy. Ni wapi nitakuumia? Kulingana na vile unazunguka zunguka, kulingana na kule unaangalia sana, ni wapi uangalii sana. Ikikuvamia hata hutajua. It is the same way with the unmarked spirit. It studies your life.
Ina stand maisha ya familia. Watu ishi namna gani? What is their attitude? Kama shida yao ni attitude, that will be the unmarked spirit that will be destroying people's marriage in that family. Kitu ndogo tu amekasirika. Something that can be reconciled within short period of time. Sasa imekuwa so worse that it cannot be able even to be reconciled. Nimepata familia ambayo roho ile huwa inatawala kule ni hasira.
Oh.
Hasira. Sasa shetani huwa anajua hii hasira, as long as iko hapo, it is unmarked spirit that they have not yet mastered. Nitakuwa natumia hii. Ndoa zitasimama automatically.
Wa.
Kazi yako haitawahi simama. Mimi nimewahi ajiriwa na mdosi mmoja, roho ya hasira ndio ilikuwa inamcontrol. Hata kama unafanya kazi aje vizuri na yeye angekuangalia tu hivi, hata akuulize sasa unanyamazaje? Yaani hata kunyamaza ni shida. Akikupata tu umetulia, it's a problem. Because there is a spirit that is committed, hii biashara ya huyu mtu haitawahi faulu. And he was a very hard working person. Very hard working person. Kwingine unapatanga there is unmarked spirit yenye inatumia a certain spiritual attack in form of a spiritual husband and spiritual wife. Ndoa zisimamangi za watu. Ukienda kulala, there is a spirit that comes to sleep with you. If you're a man, a lady comes to sleep with you. If you're a woman, a man comes to sleep with you. Na unapata it is something that is within a family. Ni kitu iko na source yake. Na yule mtu anachanganyikiwa hata elewi. Na nakwambia niliona msichana kwa TikTok akisema, "I love spiritual husband so much. I feel so well when he comes. Nyinyi hamuelewi utamu." Unaona? That lady does not know it is unmarked spirit. Haelewi the force behind what she is talking about. Shetani anamuonyesha, it's something to be proud of. It's something good. Until the time effect itamfikisha mahali angalie nyuma aone the years she has lost, how her destiny has been ruined. Hiyo ndio wakati sasa atafunguka macho. Because before I used to think these things ni stories za abunuwasi.
Stories za jaba.
Until when now I became a pastor, people that I encounter in people's lives wakikuja kunipatia stories zingine zingine, Kay G, ukisikia hata huwezi lala kama hujaitwa na Mungu. Utalala ukitetemeka, utashindwa kwani ninaongea na nani? There are many unmarked spirit that are following people's families. Mwingine unapata within a family people don't prosper financially. Hata uende uajiriwe mahali pazuri aje, the moment umeshika salary ya kwanza hivi, unapigiwa simu nyumbani, mzazi amegonjeka. Yani what a coincidence.
Hey, by the way,
What a coincidence. Umeanza kujenga nyumba kwenyu, ndio tu Mungu ameanza kukuinua sasa, umeona the right and the breakthrough. Umemwaga mawe nini, nyumba imeanza kupandishwa, ikienda tu kwa sita hivi ifike kwa dirisha, ile kazi umeiruhusu. What a coincidence. Unaona hiyo coincidence? Ama ile company imefungwa. Ama unasikia kumekuwa na issues na mahali wewe unafanya kazi, without any reason umefutwa kazi. You see, there is a spirit that has been monitoring you. A good example, Yesu. Yesu anaitangwa Yesu wa Nazarethi kwa sababu kwao ni Nazarethi, lakini hakuzaliwa Nazarethi. Alizaliwa Bethlehem. Watu hawajui kwa nini. Unajua Nazarethi inamaanisha aje? Nazareth is unmarked spirit. I'll explain to you how. Nazareth means a watch tower. A watch tower ni kama KICC. Mtu akiwa hapo na inaitangwa telescope.
Ile ni ya kuzoom.
Uzoom, kuna mahali huwezi ona.
Utaona kwote.
Utaona kila mtu activity. So Nazareth inamaanisha a watch tower. What was it watching? Wakati jamaa mmoja Elida aliambiwa Yesu ameonekana, yule aliyetabiriwa, anafanya miujiza, watu wanapona nini. Alikuwa anaitwa Nathanieli. Alipoelezewa hivyo aliuliza, huyo mtu mnasema ni mfalme amekuja, ni wa kutoka wapi? Akaambiwa Nazarethi. Alisema, Nazarethi, hakuna kitu mzuri inaweza toka Nazarethi. Yaani in short, yeye alikuwa ameshangaa, alikuwa anauliza, mnasema about the king, niambieni kwanza anatoka wapi? Kama ni Nazarethi, hiyo ni uongo. Nazarethi haiwezi toka a king. And it is true. Mention one king that came from Nazareth. Hakuna, there is no king that was born in Nazareth. Hakuna hata mmoja. Wakati Yesu anakuja kuzaliwa, kuliannouncewa census. Na wakaambiwa sasa hii census hamtahesabiwa mahali mko. Mtaenda Jerusalem. Huko ndiko mtaenda. Vile tu Mary na Joseph walitoka kwa mpaka ya Nazarethi hivi, mtoto alikuja emergency.
Yani ilikuja emergency, alizaliwa emergency such that kile kilikuwa karibu tu na yeye ni zizi la ng'ombe. Yaani hakuna ile ati labor pain inaanza.
Pole pole.
Unajua labor pain ingeanza wangesema wacha turudi nyumbani. Bibi ameshikwa na labor.
Kinaweza imana.
That spirit that was making sure no leader will come from Nazareth ilikuwa imecalculate kila kitu. Then the calculation was perfect. Vile tu mtatoka kwa mpaka hivi, iwe yuko Nazarethi, mumetoka hivi, mumeingia Bethlehem, mara moja mtoto akuje quickly. Na kuje mimi naitanga emergency birth. Such that hata hakukuwa na mahali pa kujificha hapo kwa zizi. Wakati Yesu aliamua sasa ati si nimenguru, nimefanya miujiza kila mahali, aliamua arudi kwao kuhubiri Injili. Maandiko anasema he did very few miracles kwa sababu alikataliwa. So that is a spirit that was ruling Nazareth.
Yes.
That a leader will never be born. Na unaona ile calculation ilikuwa imewekwa vile ilikuwa. A very nice calculation.
Yes.
That is how the unmarked spirit does the calculation.
Oh, lakini chini ya maji.
Chini ya maji wewe hutawahi elewa.
Na unaifeel?
You will feel it but because you are ignorant. Unajua ignorance ni kuna ufahamu hauna. Unaona saa kama hii tunafunza, kuna mtu haelewi anapitia hizi vitu until aanze kushikanisha na huu pastor na KG kile wanasema kina make sense.
Yes.
Nikiangalia maisha yangu, ai, naona hii ni kama ndio imekuwa story yangu.
Ukiwa nayo utafeel aje?
When you are in bondage, you don't know you are in bondage. Kuna mtu hata atakangi kuwa delivered kwa sababu yeye anaona ako sawa. Yaani nyinyi mnamhurumia. Ni kama mwenda wazimu anapookota makaratasi. Jaribu kumuita mwenda wazimu. Tuambie ondoka hapo wewe, atakasirika, atakukimbiza. Yaani unaweza niitaje mwenda wazimu?
Na aseme wewe ndio mwenda wazimu. Aseme wewe ndio wazimu.
Because ile spirit imembind macho yake. Imembind akili yake.
Si ndio?
Hawezi akaona. Because niambie KG, umefungua biashara mara ya kwanza imefail. Umefungua mara ya pili imefail. Umechukua loan mara ya tatu ikafail. Umechukua ingine ili ufanye hizi vitu zote, kweli unaelewa ni nini kinafanyika spiritually? Hauelewi. The reason why you are keeping on doing it regardless of failure and shame and unprogressiveness, it is because you have been bound. Macho yako hayawezi ona kwa undani. There is something that is
wrong.
Wrong. Kuna kitu ambayo sipati ufahamu wake.
Yeah.
So you go ahead doing the same thing again, the same thing again. And that is how now that spirit is enjoying. Because inaona what it is said, it is coming to fulfillment where you are ignorant.
But this, But mtu ako like, Apostle umeongea about unmarked spirit.
Yes.
But sasa hii spirit inatoka wapi?
Inatoka wapi?
Inaweza toka na nani?
Good.
Nani anaweza leta?
Sasa hapo ndipo tunaingia.
Ama inaweza ipata aje?
Hapa sasa ndipo tunaingia.
Okay.
And this is now very deep. The unmarked spirit, it has several sources. And the greatest source of unmarked spirit, it is an altar.
Okay.
KG, any manifestation of unsuccessfulness, sicknesses that have no cure, madness, any source yenye ina manifest hizo vitu. Now the source, it is an altar.
Okay.
Ni madhabahu. Na tuko na madhabahu aina mbili. We have a godly altar and a demonic altar. A demonic altar, it means it did not serve God. Na uelewe, before even you are born, you found people even in your family practicing things that you didn't even understand. Some of them were practicing sorcery.
Yes.
Some of them were worshiping idols. Wengine walikuwa wanafanya vitu zinaitangwa incantation. Ama incarnation.
Another question before uendelee ni, mtu anaweza pata hii unmarked spirit ikiwa kwao hawaabudu hizo, kwa sababu kuna watu pia surely unaweza pata mtu kwao ni Wakristo.
Yes. Yes.
They don't know about witchcraft or hizo altar kwao haziko. But mtu wao mmoja ako na hiyo unmarked spirit. Alipata aje?
Sasa si mimi nilipeana ushuhuda yangu? Si nilikwambia kwetu sisi wote ni wahubiri. Baba yangu kwa wote tisa ni wahubiri. How did it follow me and follow them? Ndio maana Mungu alisema my people perish for lack of knowledge. Alisema my people. Hakusema drunkards perish, hakusema adulterers perish. Alisema my. You can be in Christ, you are born again, but you are perishing because of lack of knowledge. Do you know lack of knowledge means what?
You don't understand the source.
Okay.
Hauelewi the source. As long as you don't understand the source of your problem, even your prayer and fasting will become useless. Do you know a prayer of somebody who is praying with understanding of the source, it is more easier than somebody who is praying out of ignorance. And this is very deep.
Yes.
Maandiko yanasemanga in Old Testament, he passes a curse from one generation to another up to the fourth generation.
Yes.
Kumaanisha a curse can manifest itself from one generation to another to another, na iaffect watu hata hawakuhusika. Na nikwambie KG, an altar speaks, and it speaks through the blood. Every altar needs a sacrifice of blood, whether it is an altar of God or the altar of darkness, both two requires blood. If an altar does not have blood, it cannot speak. That's why in the altar of God, Yesu alipeanwa kama mwanakondoo. Maandiko yanasema Christ became the lamb that was slain, and the blood of Jesus speaks greater things than the blood of Abel. Kumaanisha the blood speaks. So kama kuna vitu zilikuwa zinachinjiwa, madhabahu fulani zinafanyika, kuna chinjwa, wengine walikuwa wanaabudu miungu za mifua. There were a lot of things. There were a lot of idol worship. A lot of cultures that were so deep into other spirit that are not the spirit of God. Though I respect culture, but kuna mahali tukifika, hiyo siwezi kuwa associated na. Some cultures were so ungodly such that imekula watu from one generation to another, imekula watu from one generation to another. So understand, the blood that was shed through the sacrifice speaks. And as long as the blood is speaking, it will continue to manifest certain things within that lineage. Mi personally nimeona pastor ambaye ametoka kwa polygamous family. Na uelewe, a polygamous family, it has an altar, the source. Kuna mtu ambaye alianzisha that polygamy.
Okay.
So what started that thing, it is an altar. Because when an altar is initiated, it speaks certain thing. And it speaks through the blood. So utapata kama ni madhabahu ya kuoa wanawake wengi, kuna mtu ambaye alianzisha. Maybe it was from a traditional point where they believed kwa familia lazima mtu awe na wake sita, wake watano. There are cultures that utajiri wako ama heshima ile ulikuwa unapewa, ulikuwa unapewa according to how many wives you have married. Sasa unapata the polygamous spirit is still ruling a family. Umekuja wewe umekuwa bishop. You don't know there is a source of unmarked spirit that has been controlling your people. Unapata wewe mhubiri, you will never control yourself sexually. Unashikwa na kesi na mama kanisa, unashikwa na kesi na wasichana wa praise and worship. Yani huyu bishop ukimwangalia hata uamini.
Yes.
Vile huwa anahubiri, vile anaabudu Mungu, vile anapenda Mungu, hata akiomba analia. But there is something he cannot be able to overcome because it is a spirit from a certain source. Na unajua that chain, that spirit huwa ina make sure hiyo chain, kila mtu ataingia kwa hiyo chain.
Oh.
Kama ni wanawake wengi, hata uwe mzuri aje, utapata unaoa wanawake wengi. Hata upatiwe na Mungu mwanamke mzuri aje, as long as that foundation is still speaking and you are ignorant of it, as long as it remains unmarked to you, utapata tu in one way or another, utaoa bibi mwingine na hata uongezee mwingine.
Kuna this person ambaye according to him, the way alikuwa ananieleza, unajua kuna watu tu wenye hawezi kuja kama venye wewe umekuja.
Of course.
Maybe ushare your testimony ama ashare his or her testimony. The way alikuwa anasema yeye kwao ni Wakristo na wote waombaji na wako sawa. But yeye aliipata kupitia kwa mtu wao mwingine.
Of course.
Now inakuwaje now? Kwa sababu sasa hii sio inaitwanga generational ama nini?
Pattern, si Generation pattern.
Pattern. Yes. Mbona yeye alipata kutoka nje?
Ndio maana nimesema sources ni mingi. Ya kwamba it is an altar. An altar ni kitu mzee ulikipata kikiendeleza certain thing. There is a certain chain that was ruling a family. And now you have found yourself in this unmarked spirit pattern. Bado inakuaffect. That is one. The second one, it is from a spoken word. Ili nifike sasa mahali uko. Do you know kama kuna kitu ilitamkwa pengine na mtu mzee wa kifamilia, ni nyanya yako, akasema hii shamba isiwahi uzwa, iwe inapatianwa from one generation to another. So Hata kama mtauza zingine, hii ibaki ni ya kifamilia.
Hii part.
Lakini utapata watu watakuja wawe na tamaa ya pesa, wengine wanaona hatuwezi teseka hii shamba ikiwa. Don't joke with a spoken word.
Okay.
Maneno ambayo yametamkwa, it becomes a foundation. So unapata shamba ziliuzwa. Nani waliuza? Si sasa ni mama yako aliuza ama baba yako, kwa sababu neno lilikuwa limetamkwa na mama yake, yule ambaye ni nyanya yako. Wewe si umezaliwa kwa hiyo familia? Do you know the same spirit will hunt even the fruit of a womb?
Okay.
What you find is that wewe, whatever you begin to establish will never prosper.
Okay.
Ukianza biashara, it will never prosper.
Yes.
Regardless of you being a great business person with a great idea in terms of marketplace, because there is a word that was spoken. People went against it.
Yes.
So this is now the repercussion. That spirit is asking for justice because it is still relevant. It is still relevant.
Yeah.
So unapata mtu alifungua mlango moja tu hivi, ikaanza kukura kizazi chake hivyo, generation from one generation to another.
Yes.
Assume wewe hapa Nairobi umefanya kazi zako vizuri, Mungu amekubariki, umenunua kashamba.
Yeah.
Na ujui ile shamba yule amekuuzia waliua mwenyewe ili waikatakate waiuze. Do you know that brand is still speaking and asking for justice?
So it hound.
Utasema itakuhunt because sisi tulimuua, si ndio? Wewe ulimuua, ulimumwaga damu. Kwa hivyo si mimi itahunt, ni wale waliuza. Let me show you. Kuna mtu kwa Biblia alikuwa anaitwa Hiel. Hiel. Maandiko yanasema alikuwa ametoka mahali panaitwa Bethel. Siku moja alikuja Jericho. Unaona Jericho sasa si kwao, ni kama vile wewe ulitoka ushago ukakuja Nairobi. Nairobi si kwenyu. Ulipata Nairobi ikiendelea. Wewe umekuja uendeleze maisha, you do your businesses, you establish your vision, you establish your family and all that.
Yes.
Sasa huyu jamaa anaitwa Hiel alifanya tu kama sisi. Alitoka kwa ushago akakuja Jericho, lakini kwao ni Bethel kijijini. Alipokuja Jericho alipata kuta za Jericho zimebomoka.
Yeah.
Sasa akajiuliza, mbona watu wa huko hawajengangi hizi kuta? Sasa kuna kaaji, kwani inahitaji pesa ngapi? Akajitolea. Akasema mimi nitaanza kujenga ukuta.
Yes.
Vile tu alianza kuchimba msingi, first born akakufa. Hakuelewa. Because it is unmarked spirit that is behind. Haelewi.
Yes.
Yeye aliendeleza mjengo. Because bado hajapata ufahamu. This is unmarked spirit that hunts people. Maandiko yanasema alipoweka gate, amemaliza sasa kufence Jericho, mtoto wa pili akakufa. Kwa nini? Over 400 years ago. Umesikia nimesema over how many years ago?
40.
Over 400, not 40.
400.
Over 400 years ago. Watu wale wasoma Biblia, they do that research. Over 400 years ago, Joshua alikasirika sana kwa sababu ya watu wale walikuja wakaleta vita huko Jericho, wakabomoa zile kuta na vile walikuwa wamezijenga na pesa, people were contributing grains and whatever they had ili wajenge hiyo ukuta. So wale walibomoa, Joshua alikasirika sana. Akasema yoyote atajenga hizi kuta tena, cost ya msingi itakuwa firstborn. Akimaliza hivi aweke gate, cost itakuwa the lastborn wake. Unaniambia KG, maneno yalitamkwa 400 years ago inakuja kuaffect mtu after 400 years. Ni yeye alibomoa? Ni huyu jamaa yeye alibomoa? Yeye alihusika? Why is it hunting him? That tells you life is more spiritual than you think.
Wow.
Unapata ile damu inaitisha justice.
Yes.
Justice ile inaitisha ni nini? Justice ya shamba, si justice ya mtu, ni ya shamba. Alinyang'anywa nini? Shamba. So the justice inaitisha shamba. Na nani amenunua hiyo shamba? Wewe. Ukipewa the title deed, inamaanisha now the identity has changed from the owner to you. Now you are the owner. So if the land has a brand that is asking justice for the land that you have owned, trust me, that repercussion will come upon you.
So unmarked spirit ina haunt anybody.
Anybody. Anybody who comes mahali ambapo unaenda kinyume na hiyo spirit, it will hunt you. If a word was spoken, laana ikatolewa, ni mimi umefanyia hivi, hujalipa deni yangu ile nilikupatia kwa uchungu, na wewe hutawahi guza pesa. Hautawahi guza pesa. Unaona ni maneno yametamkwa. So The moment you go against that word, unajua kwenda against that word, it means you have started to prosper. Meaning prospering, it is going against that word. Because the word said, wacha tuone utafika wapi. Na wewe utawahi guza pesa. The moment you go against that one that was spoken, that spirit begins to hunt you. Unless now you live according to that word. You don't go beyond that word. So unapata wewe ulikuja tu ukanunua kaploti. Ile ploti haikuwa dedicated. Unakuja tu wewe unawekelea vitu zako, unawekelea mabiashara. Unapata mnaishi pale, umejenga nyumba mzuri, umejenga boma mzuri, but there is no peace. Magonjwa yale wanawahunt pale hayana matibabu. Unaendesha Range Rover, nyumba ni ya kifahari, lakini watoto unazaa wengine ni viwete, wengine ni vilema. Unashangaa what is happening. Mnagonjeka, mnaenda hospitalini, unaambiwa ati ugonjwa haionekani. What is hunting you is unmarked. You don't know. Because you are ignorant. Si shamba nilinunua. Mimi sikuwa mtu. Kule walitoa ni wao wanajua. What you don't know, that spirit is hunting you until the day you will mark it and you understand there is something that spiritually is happening. If you don't sort out that spiritual matter, itaendelea kukuhunt. Sasa ingine source inaweza kuwa from your own doing. You yourself from your own doing. So a source of unmarked spirit, it can be you. Ni kama kile nimekuambia, mimi already niko na mtu ambaye he is our member. Alichukua deni kwa mtu, akafanya vitu zake, akakataa kumlipa. Huyo mtu akakaa, akakaa akamwambia nirudishie pesa yangu. Akamwambia wewe nitakutafutia tu, nisubiri. Nirudishie pesa yangu. Huyo mtu alikuwa kuja akamwambia hata usinipatie hiyo pesa. Pesa yote utashika, utanilipa na. Nasikia alimwambia usinirudishie, na wewe ukae ukijua kutoka leo pesa yote utashika itakuanga inanilipa hiyo deni. Hawa watu naweza kukuonyesha kuteseka ni nini, my friend. Ukiwaangalia hivi vile walikuwa wanavaa hata wakikuja kwangu for the first time, unaweza fikiria hawa watu hufanya kazi kwa mabanks. Lakini wakikwambia hata nauli ya kurudi hawana, huwezi amini. Yaani unashika pesa hivi, magonjwa nyumbani. Unashika pesa hivi, mtoto amegonjeka. Unashika pesa hivi, hiki kimehappen. Yaani hiyo imekuwa maisha yao. Bwanake amefanya kazi kwa hiyo kampuni imemwajiri for over 2 years. Alipangwi pesa. Akakaa tu anaambiwa shika hii, wewe ngojea. Yaani anaishi maisha ya utumwa. The source ilikuwa nani? Yeye mwenyewe. So that spirit is hunting him by the spoken words. Unaona itaenda hadi kwa watoto. Si ati itaenda, imeenda hata kwa watoto. Unapata hata mtoto wake, watoto wawili wanajaribu kwenda ng'ambo, wakiapply visa haiendi through. Aliniambia visa ya mtoto wake wa kwanza ilifichwa. Visa ya mtoto wake wa pili ili si visa, passport ya mtoto wake wa kwanza ilifichwa. Passport ya mtoto wa pili anaiendea from one year to another. Anaambiwa subiri, subiri, subiri. Why? That spirit haitaki watoto wake waende washike mahali kuna pesa overflow, ili watoto wake wamtoe kwa hii shinda ambayo inamfuata ya kutofaulu, kwa sababu neno lilisemwa, chochote utashika kitakuwa kikinilipa ndeni. So hiyo spirit haitataka mtu mmoja kwako ama uzao wa tumbo lako wabarikiwe wakutoe kwa hiyo shinda. So itakuoppress na iwaoppress. Unaona kama kuna, if there is a spirit that makes people not to prosper within your family, within your lineage, iwe imetesa hata mama yako. Wewe hapa Nairobi utakasana, utakasana, that spirit is hunting you because you are the only one who can make your mother come out of that problem. Ndio maana wengine the moment tu umepata breakthrough, umeanza kujengea mzazi, kitu inainuka, unafutwa kazi. So hiyo vita si yako, ni kile kinapigananga na mzazi wako. Vita ni za mzazi wako. Tulisema atakaa hapa, ataishi maisha kama hii. Wewe ni nani mwenye unataka kumtoa? You see, this unmarked spirit now, it is even associating you who was not even involved to that act. Maandiko yanasemanga KG, ati itafika wakati ambapo nitatoa mizigo yao kwa mabega yako. Mizigo yao nani hao? Hawajatajwa. Ati mizigo yao itatolewa kwa mabega yako. Sasa mimi huwa najiuliza hiyo swali, mizigo yao akina nani? Ati na nira yao itavunjwa kwa shingo lako. Kwa hivyo inamaanisha unaweza kuwa na nira yao na mizigo yao kwa mabega yao. There are things you can be going through.
Na sio zako.
You are not the, si zako, ziko na wenyewe.
Wewe unabebanga mambo za watu tu kwa nini yako.
Kabisa. Kabisa. Na ujui.
Hiyo wakati itafika, wakati utafunguka macho, you understand what is the source of this thing and how can I deal with it.
Yeah.
The moment you continue living in ignorance, utaumia sana. Ingine unapata hata ni kutozaa watoto, barrenness.
Yeah.
Familia mzima watu wapatangi mtoto. Wengine hata kuna limitation, ndoa unaweza kaa a certain period of time. Ukitrace hivi unaona kwa ndoa kuna mtu amewahi maliza hata miaka 3 kwetu. The moment you begin to see these signs, just know that is unmarked spirit. And as long as it will remain to be unmarked spirit, it will rule you. It will rule you. Na hiyo, it does not care you are a bishop, you are apostle, it does not care. Wewe hujasikia mtu ambaye ameenda kuona ati apostle, ati nimeenda kuona pastor kanisani kwa ofisi, akanirape. Hujasikia vitu kama hizo.
Tumesikia hata kwa TV, tunasikia, si hata tusikia, hata watazamaji wanaona.
The truth is, this man is genuine, is very okay. But there is something that is ruling him, the spirit of lust. Regardless of him being born again, the spirit of lust is still ruling him. Because niambia watu, to be born again is one thing, to be delivered is another thing.
Okay.
You will deliver the day you receive the knowledge of what oppresses you.
Yeah.
As long as you have not yet received the knowledge of what oppresses you, you will continue to remain under that oppression.
Aha.
That is unmarked spirit. Haujaweza kuimark. So what you do inaweza initiate unmarked spirit.
Okay.
Zingine hata ni relationship. Ulikuja ukaoa msichana, mkapendana, akainvest time yake, her emotion, her resources. What you initiated without knowing. Ni msichana umewaste emotions zake, time zake, maisha yake yote alikuwa ameweka ni kwako. So unapata yule msichana, one day unakuja tu unamuachanisha kwa madharau.
Yeah.
Out of pain of that lady, hata kama si mchawi, kuna maneno anaweza tamka na uchungu ya kuhaunt maisha yako yote ya kindoa.
Okay.
Upate ndoa haitawahi simama. Na ndawa hapo itakuwa moja, the day you will trace this spirit came from where.
Yes.
And you know the solution of it is one, forgiveness. And you must trace who is this that I should forgive. Nani huyu ambaye nilifanyia kitendo kama hichi? You think now your marriage can begin to prosper at that point?
Yeah.
It cannot. Somebody is bitter. He spoke once against you.
Yeah.
Huyo msichana unaona kama ni mzuri sana, atakufunza adabu, atakutrain maisha nini.
Yeah. Atakufunza adabu.
You continue to feel that pain and that pain and that pain.
Yeah.
Ingine unapata the source ni mtu ambaye alikuonea tu vibaya, akakuonea ubaya.
Yeah.
Unapata mtu hata ni ndugu yako, hata ni dada yako, anasikia ubaya because of your progress.
Yes. Yeah. Yeah.
Anaona vile una progress. Anaona wewe uko na makaratasi mzuri, umesoma hata kumliko ama kuliko watoto wake.
Yeah.
Immediately unapata kiroho cha usingizi kimerushwa kwako. Mtu ameanza kuwa na issue. Mtu alikuwa na report mapema sana kazini.
Yeah.
Issues zimerise. Hata kuripoti mapema ni shida.
Yes.
Can you imagine mtu amesoma, ako qualified, ati kitu ile inamtesa ni moja, usingizi.
Yeah. Yeah. Imagine. Usingizi tu.
Usingizi tu.
Kwani hakulala usiku?
Alilala.
Then what's wrong?
Tena hata yeye haelewi, hata yeye anaambia mdosi, aki, I apologize. Tomorrow I'll be here early.
Ali.
The spirit is willing, but the body is under control of certain spirit.
Yes. Nikuulize, mtu ako like, okay, so unmarked spirit, ni hiyo ndio inalala ndani yako ama ni wewe?
You see, it is a spirit that is oppressing you. To oppress it is to take control of what can govern you. Kama ina take control of your mind, inamaanisha akili yako. Mimi already nimepatana na watu wamesoma sana. Lakini ukimwangalia saa hii anakaa zuzu. Hakai hata mtu amesoma. Hiyo unasikia huyu mtu alikuwa anafanya kazi airport. Huyu mtu alikuwa anafanya kazi sijui kwa Coca-Cola.
Amerika wapi?
Amerika, wapi jina ako nao. Lakini ukiangalia vile alikuja akaruhusu kazi, si kitu normal. Anakaa ni kama amekuja akakuwa zuzu. Ni kama hana akili tena. Hataelewi vitu. So that's the spirit that came to oppress him. It is unmarked spirit that came to oppress him.
Yes.
Unapata tu ile kazi ikiisha. Ama hata kabla ishe, wengine ni roho ya ulevi. Wacha nikwambie KG, kama kuna roho nimetetemeka nayo ni ya ulevi.
Yes.
We?
Wewe umewahi kunywa?
Mimi sijawahi kunywa, lakini nilikuwa napika chang'aa.
Ai.
Lakini wacha nikwambie.
Basi wewe ulikuwa unapika chang'aa? Na hii suti yako?
Asi sasa hiyo wakati sikuwa najua hata suti.
Na hiyo brown yako.
Nimekuja kuwa brown juzi juzi.
Wewe. Wacha.
Ni Mungu.
Wacha.
Nilikuwa mzee kuliko saa hii.
Uongo.
Wengine hata uambia miaka yangu wanasema, "Ai, uko serious."
Venye uko hivi. Chang'aa. Ah, wewe uko serious basi. Chang'aa.
Ilikuwa napika vizuri sana.
Na unaonja?
Naionja kabisa, na nilikuwa najua kati imeiva inaonjanga aje.
Uongo.
Eh?
Eh, basi.
Hiyo nilikuwa expert wa kuipika. Kama kuna roho nimeogopa, my friend, ni roho ya ulevi. Personally kuna watu ninasaidia hata sai currently. Niko na timu ya watu zaidi ya 10 that I am assisting. Mtu anakuambia yeye position ile yako. Hadi unashangaa we. Lakini anakuambia mimi pastor, ulevi imenikalia, ulevi. Huwa ninatetemeka hivi, ninajiuliza tutafunga lini? Tutoke. Hii kiu iniondoke. Mahali unaenda kwamba wasichana nao ndio hawa. Chafua meza. Saa hii akiangalia nyuma over 20 years, hawezi onyeshana hata baiskeli amenunua ama saving yoyote amefanya.
Ish.
Na huyu inaweza kuwa tu ni mtu amekaa mahali, hata ni mtu wa kifamilia. Akaonea wivu tu. Akasema hii familia kama kuna mwangaza itakuja, itapitia huyu kijana. Kwa sababu amekuwa sharp. Saa hii amesoma, amekuja Nairobi. Watu wanaanza kucelebrate. Yeye ajui out of that celebration kuna mtu ameamua kitu. Ameamua there is a spirit that will control your destiny until you become useless. But watu fikiria ati kupata kazi ni kitu ngumu. Kupata kazi si kitu ngumu. Kuwa manager si kitu ngumu. Kwenda ng'ambo si kitu ngumu. Wakati umeingia into that position, you start earning, maisha yako yaanze kwenda juu, ndio utaelewa there are spirit that were waiting to confront you. Sasa kuna mapepo hazikuulizi. Ah, sinajua bado kuna kitu nja shake kwenye. Siku ile zitaona kuna level umefika.
Kwetu Yeah. Mimi
You are about to shake them. You just begin to see manifestation of some spirit.
Mimi wasijaribu.
Tinasema, huyu ndiye ataleta mwangaza. Na zingine unajua watu wanafanya out of ignorance. Sijui ati mnajiziita sijui baby shower, sijui nini. My friend, unaalika watu baby shower. Haujui kuna mtu amekuja na nia tofauti.
Juu ya huyo mtoto.
Somebody came with another spirit to induce it concerning this child that is about to be born.
Oh, so wengine hiyo unmarked spirit wanapewa wakiwa wadogo.
Wengine hata ni ukiwa mdogo.
Oh.
Unmarked spirit can come to you even hujaona mtoto ambaye kuna mtoto tulistand na my wife mahali tulikuwa tunaishi before. Sasa aka katoto KG, ukiamka 6 kwenda kununua maziwa ya kupika chai, unakapata kako nje kanacheza. Ai, I said no. Akali ni katoto kandogo, si mtoto mkubwa, katoto kandogo tu. Kanacheza tu hapo nje, hakana shughuli na mtu. Mchana watoto wale wengine wamekuja, wanacheza, kenyewe kanacheza kando. Akamind, nyinyi watoto mnacheza nini, mnasema nini? Ako kako business zake tu kivyake, kando tu kivyake.
Kando tu
So one day juu tulikuwa tumekazoea kanakaanga peke yake yenyewe. So tukawa tunajiuliza na my wife, mbona haka katoto kanakaanga peke yake, akaongei na wengine, aka associate na wale wengine? So one day coincidentally tulitoka, tukapata watoto wamekuja, wanacheza mpira mahali kako. So mpira imekuja kwa kenyewe mahali kameketi kanacheza. So kalirusha mpira na mguu ya kenyewe na huko kalitandikwa na hao watoto wengine. Unaguza mpira yetu kwa nini? Kila mtoto pa, kila mtoto ni mimi nisema wachaneni na yeye. So nikarealize it's a spirit of rejection. Na unaona huyu mtoto vile ni mdogo, hata ameshajielewa mimi am rejected, so mkicheza mimi wacha nijipeanga shughuli Kando.
hapo kando.
Huyo mtoto unafikiria if that spirit won't be confronted, unafikiria huyo mtoto atagrow aje? Ni yule mtoto atakuanga mwalimu anamuonea. Mimi nimeona mtoto ambaye hata ile amepata na amepata correct answer inawekwa wrong na mwalimu. Na akirudisha mwalimu anamwambia, mpia ondoka hapa, mjinga wewe. Na unapata kitu imefanywa shuleni. Hata hakuwa watoto wote wana suggest ni yeye. The spirit of rejected started very early. Ile roho ilirushwa kwake very early. Na inaweza kuwa, sorry to say so, wakati bibi yake walikuwa na date na baba yake, Rejection ilianzia hapo. Wakati baba alisikia amepata mimba na hakuwa ready for it, akamwachanisha, akamreject. Huyo mtoto alizaliwa na shinda. Mama ndiye anajua huyo mtoto atasurvive aje, ataishi aje. The same rejection, amezaliwa na hiyo hiyo rejection. Ile rejection inaanza kujimanifest kwake na haelewi. Utapata huyo mtu akigrow kama hajaelewa, hata awe sharp aje, anapeleka makaratasi zake. Anaambiwa wewe ngojea tutakupigia simu, tutakupigia simu mwaka mzima. Anajaribu kuingia, tutakupigia simu one year. Atakuwa na spirit ya almost there, but never there.
Wow. So ni unmarked spirit inafanya kazi.
It's unmarked spirit. Ndio nilikwambia hata zingine ni baby shower, watu wamekuja kusalimia mtoto, wanasunguka, ati wanakushikashika tumbo. Ile now they are proud. To you think it's a joke. Kuna mtu vile ameshikashika tumbo, they are once amedeclare. Nasema huku ni kiwete atazaliwa. Wewe hujui watu. People are wicked. Unajua ubaya ni ya kwamba tunafikiria wicked people kuvaa kama wachawi. That is where we do. We make a mistake.
Wanavaa tu kama sisi.
Yeah.
Vizuri.
Kama mimi tu na suti hivi, they are okay. Number 2 tu huwa tunafikiria wako mbali sana na sisi. Hey, you are with them. They are very near you.
Karibu tuna neighbors.
Neighbors. Mtoto amezaliwa hivi, ati umepanga celebration. Kila mtu kujeni mshangilie nini? You think it is an achievement? Hata mtu ako kwa street anazaa mtoto tu unapata tu anambeba. It's not an achievement. Vitu zingine jifichie. Use wisdom. Apply wisdom. A spirit will begin to hunt you when you are not unaware. When you are not aware. And that spirit to confront it, to trace it. Inaweza kuwa utagharimu miaka mingi sana bila kuielewa. Hizo ndizo vitu hata tumekuwa tukiongelelea in another series. Unapata mtu there is a spirit yenye huyo mtu anataka ikufuate. Ikukule milele na milele. It will be unmarked spirit. Utajua ni nini kinakukuranga. Mtu amekuja kwa harusi yako, amepatiana gift yake ya bahasha, lakini ndani 1,000 imekatanishwa mara mbili ama ni nusu. Hiyo inakwambia nini? What does that mean? Ati wewe your financial source kutoka kwa hii harusi, it is cut off. Mtateseka. Na nimeona watu wengi sana after harusi hivi, hata ile nyumba mlikuwa muingie na bibi yako, amukuikaa sana. Ama ile mmeingia, unapata kijana amesema juu naoa sasa, wacha nitafute one bedroom. Vile mmeoa hivi, rent ya kwanza issue ni nyinyi au kuhama. Single room. Kutoka single room mnaomba kwa kukaa. Kutoka kuomba kwa kukaa, bibi hata amerudi ushago.
Ushago.
Wewe ubaki na hiyo.
Ama ana mnasema tuende.
Ama nyinyi wote mnaenda.
Tuende ushago.
It is unmarked spirit. There is a source of this chain of happening. It has a source. It has a source. Mimi nimepatana na a politician. Sitamtaja. My friend aliniandithia vile kwao kumekuwa. Nikastuka sana.
Lini?
Just recently, 2 weeks ago.
Haya.
Aliniandithia kwao vile kumefanyika. Na kwao kuna historia ya watu kukufa mapema ambao walikuwa in politics. They died mysteriously, weirdly.
Okay.
Yeye maisha yake ni vile hawezi elezea watu. Nisikia hivi nikasema, Satan is not respect of titles of what. He does not even care. He does not care. Hiyo ni unmarked spirit yenye hajaelewa. It has a source. Kutoka kule mbali. Imekula watu. Imefuata watu. Watu wanaona tu ni ya kawaida tu. People remain just comfortable.
Wasema hivi ndio sisi huku kwetu hivi ndio kunaendanga.
Unaona KG, ukitoka Kenya uingie Uganda, lazima upitie border. Ukipitia border, askari wa border si hao askari wa Kenya polisi umekuwa ukiona huko. Askari wanafanya nini? Wana change kwa sababu wanalinda nini?
Mpaka yao.
Mpaka, a boundary. Na kuna vitu utaitishwa. Utaulizwa wapi passport yako, for example, kama ni mahali lazima utoe passport, utaulizwa passport yako iko wapi? Visa yako iko wapi? The same way, if there is unmarked spirit yenye huwa ina rule watu, lazima uingie into that pattern. Ukijaribu kutoka into that pattern, there are demons that confront you. Zinakuulizanga wewe ni nani ujenge? Kwani kumwa jengo? Unajua mama yako alikuwa kwa polisi, alikuwa kwa rank mzuri, alikuwa kwa kampuni fulani. Na regardless of that position and money, hakujiinua. Sasa wewe ni nani? Those spirit now they start to ask you, who are you? Kama wewe ni wa kwanza kutoka nchi za nje, kwenyu hakuna mtu amewahi toka nje, utajua. There are spirits that will challenge you, my friend, kwenda nje ndio utajua ni kazi.
Eh?
Sasa unashangaa. Me, I remember the first time I went to the embassy, nikafanya interview. Huo mzungu unajua aliniambia nini? Aliniambia my accent is not good. Si pronounce maneno za Kiingereza vizuri. So after one month nilirudi tena. Nikampata yule yule. Aliniambia bado bado. The way you are pronouncing your words. The third time, yani kwambia ukweli KG, the third time nilipata Mjaluo alikuwa mbele yangu. Alikuwa amevaa short. Short na open shoe. Mimi nimedunga suti because naenda kuongea na huyu ako mbele yangu, yeye aliingia. Aliulizwa, wewe unataka kwenda kufanya nini? Nikasema mimi naenda vacation na my family, then I'll be back. Yeye yake imeenda through. Mimi nimeingia. Yule mzungu aliniambia no, alikaniambia wacha kwanza nikuandikie hizi maneno ujifunze pronunciation then urudi.
Ish.
Kwanza nilipewa penalty ya nirudi after 3 months. Hi?
Wow.
Kabla nipokee breakthrough ndio nilikaa nyuma nikajiuliza kwetu nani amewahi toka nje.
Okay.
I want to bypass unmarked spirit that has been ruling us, making us feel oppressed, growing old without achieving anything. Ndio nataka kubypass. Will I just bypass it just like that, out of ignorance? No. So there is something that I understood. And even where I am, there are things I have understood. Ndio maana nilikuambia until you understand certain things, hautawahi vuka hapo.
Wow.
You will never.
Wow.
Na unaona zingine nilikwambia the source is an altar. An altar speaks by the brand. Ni madhabahu ambazo zilikuwa zinatumikia miungu ingine. Unapata sasa watu hawaoleangwi, watu kufa vifo za mapema.
Yes.
Wengine ni magonjwa ambazo hazina tiba. KG, unajua nobody is strong enough to confront an altar. Nobody. Hakuna mtu ambaye ako na nguvu zaidi to confront an altar. Hakuna. Hati umeenda kufunga na kuomba, kwanza nitakuchekelea. Do you know an altar is older than you? Kabla uzaliwe ilitumikia babu ya babu yako, ikatumikia babu yako. It is ruling from ancient time. You have just found it. Who are you? Number two, an altar speaks by the blood. Language ya madhabahu ile inazungumza ni damu. Kama si damu itazungumza na damu ile ingine, you are doing useless work.
Okay.
That's why in the altar of Jesus Christ there is the brand of Jesus that speaks greater things than any other brand. So it is brand versus another brand. It is altar versus another altar. Hati ninaweka madhabahu za kwetu chini, ninazikanyangia chini. You now, you are too small. An altar fights with another altar. Brand fights with another brand. Ndio maana Hana alifunga na kuomba zaidi ya miaka 18 ati Mungu ampatie mtoto. Mungu hakujibu maombi ya Hana, alijibu neno la kuhani Eli.
Nenda.
Enda na upokee. Kwa nini aseme enda na upokee kile ulikuwa unatafuta? Because there is a word that was ruling over the life of Hannah that was saying you will never receive. That word was from a source, and the source is an altar. So that word ilikuwa effective until when a superior altar will speak a word so that the other word that was spoken to become useless.
Wow. Hey.
Go and receive. Immediately a higher altar spoke. The word that was had been spoken before bound immediately. Sasa watu wengi huwa ananiambia kwetu kuko hivi, nimefunga na kuomba kumaliza hivi ndio imekuwa wasi. Kwa sababu watu wengi hufikiria ati the greatest weapon of any battle it is prayer and fasting. You are lying to yourself. Naambianga watu there are three levels of battle when it comes to foundational problem kama hizo tunaongelelea. There are three levels of battle. There are lower battles that you win them through prayer and fasting. Those are lowest battles. Higher battles, it is altar battles. The source ya hizi battle, it is a certain altar that has been existing for a long time, yenye imebeba watu wengi sana kwa miaka mingi sana. That battle is not battle of prayer and fasting versus an altar. It is a battle of altar versus another altar. Hiyo haihitaji wewe, it is altar versus another altar. Hiyo ni madhabahu ya Mungu yaliyo na nguvu zaidi, yainuliwe ili yapigane na yale madhabahu yaikomeshe. Kwa nini? Hayo madhabahu yako na damu na yale yanazungumzanga through blood. That is where you apply the brand of Jesus, that it speaks greater things than the brand of those altars. Lakini wahubiri unaona sasa wameifanya iwe ndio ya kuearn pesa.
Wow.
Ati vunja madhabahu, toa 100,000.
Hiyo tutakuja siku moja tuongelee.
So one day we'll talk about those things.
Lazima.
We will talk about those things.
Andika hapo kama unataka tuongelee hizo vitu.
Na kuna ingine sasa the highest zaidi. They are called battles of covenant. Kuna vita KG ukiangalia kama hizo unasema za unmarked spirit. Ile spirit imegandamiza watu from ancient generations up to you. Umejaribu kila kitu. Hiyo sasa ndio unakuanga na covenant with God. God, if you give me this covenant of victory, I and the fruit of my womb, we will serve you forever and ever. You may bind Mungu with that covenant. He will never break that covenant. He will honor that covenant. Kuna mahali unafikia unaona hii, hey, this is bigger than us. So people must open up their eyes. They understand some things KG has happen coincidentally. Haiwezi kuwa ati kwenyu nyanya yako alifukuza babu yako. Yeye akahama mahali walikuanga wanaishi Limuru. Saa hii anaishi Nakuru. Na nyinyi mkazaliwa. Baba yako na mama yako hawako pamoja. Na wewe uliingia kwa ndoa, uliachanishwa ukiwa na mtoto. You want to call it coincident thing? If you don't confront it, inakuja kwa mtoto wako automatically even without guessing. Utastuka wakati yako shule ndio amepata mimba akiwa shule, imemkatizia hata shule. From there hata yeye yule walipata mtoto na yeye amemuachanisha hivyo. It will become a trend. If it remains unmarked, it will challenge you.
Hii imekuwa moto sana leo. Nao pasi, mtu atajitoa aje?
Ndio maana nimekuambia KG.
Tukimalizia.
Kujitoa, there are things you need to understand.
Only Altar. Altar versus altar.
The altar versus another altar. Joshua alikuwa anaelewa vita sana. Kila vita akienda Joshua alikuwa anaenda kwa kuhani wake Musa. Musa anamwekelea mikono anamwambia enda upokee ushindi. Kila vita. Lakini kuna vita moja Joshua alikuja kuombewa na Musa. Musa akamwambia, hii si kuombea. Watu wale unaenda kupigana nao, hao si wa kuombewa. Hiyo ni vita ya hali ya juu kuliko ile umezoea. Musa akamwambia I'm going with you. Hii ni mimi mwenyewe niende na wewe. Kwa nini? Alikuwa anapigana na watu walikuwa wanaitwa Amalekites. Amalekites wakienda vitani walikuwa wanabeba miungu zao. They were carrying their altars. Na zile altars zilikuwa zimechongwa zikiwa zimeinua mikono juu. So zile sanamu zilikuwa zinakaa zikiwa zimeinua mikono juu. Walikuwa wanazibeba. Amalekite angekugonga ngumi hapa ingekurarua kichwa. Ngumi ya kawaida. Kwa sababu iko na backup ya madhabahu ile wamebeba inawa represent. Ndio maana wakati Musa alienda to the battlefield, alienda juu ya mlima akainua mikono. Kwa sababu wale pia wanainua mikono. Their gods are lifting hands, and me, your God of Israel now, your priest, I'm going to lift my hands. Maandiko yanasema as long as Moses was lifting hands, Israel were winning. Because hii sasa vita ilikuwa ni ya madhabahu. Ilikuwa inahitaji an altar versus another altar. KG, people will receive relief of certain things that they are going through the day they will encounter a true altar of God and a true priest that has not compromised himself. Ukienda mahali ambapo that altar iko na uhusiano na madhabahu ya kishetani, itakukomboaje kwa madhabahu ya kishetani?
Haiwezi.
Inamaanisha hata sasa ni njia nyingine ya kukukamata. Oh, ni sisi umekuja kustaki. Kwetu watu kufa mapema. Haujui hata sisi tuko connected na hiyo hiyo madhabahu inakutesa. Sasa kuitishwa 100,000, sijui banda ya kuvunja madhabahu milioni 1, leta magari, leta nini. Kuna madhabahu nilikwambia KG ukijiconnect nayo hivi, maisha yako yanaisha. Kuna ukiwekelea pesa hivi, maisha yako yanaisha.
Mimi nimeipata.
Kuna mhubiri mkianza kuomba na yeye hivi, vitu zile hata unasema muombe zinakuwa moas.
Si ndio?
Until the day you will find a true Moses. A true somebody who represent God well. Na wakati watu wataelewa the meaning of altar, ndio maana shetani anataka kuamplify wahubiri wa uongo wawe wengi, ili watu wafikirie there is no true church, there is no true altar of God, so that people may be far away from the altar. Can you imagine if you are far away from the altar of God and now you are encountering battles from an altar? The solution is only one, altar versus another altar, and now you have no altar. You live like a slave. Utaishi hapo ukisema mimi niliacha kanisa kwa sababu naweza jiombea mimi mwenyewe. Ninaweza jisomea neno mimi mwenyewe. There are battles that are higher than you. Those are battles of altars versus another altar. That is the only solution. Number 2, watu waelewe kazi ya msalaba ambayo Yesu alitufanyia and what he did for us, that we may walk out of this enslavement. That is now a lunch topic for another day.
Wow.
Yes.
Hey, watu wangu, comments ndio mimi nataka. Tuongelee chenye ameachilia.
Kama unataka tukuje sasa na hiyo topic yenye ameongelea kidogo, sema tu hapo. Basi, umeshaambia watu ni altar versus altar.
Versus Yeah.
Na mtu ako like, mimi sijaokoka. Then sina hiyo altar ya Mungu. Nifanye nini?
I can say you should do it prayerfully. That the Holy Spirit may lead you because you need one. Mtu yote ambaye ameprosper na hajaokoka, kuna kitu anaelewa. It is either the altar of God is backing you up or another altar is backing you up. Na watu wa hii dunia ni werevu sana. Wanajua mimi nikitaka kupanua mabiashara niwe na branches 10, najua mahali naendanga. Lakini Mkristo out of ignorance. Kuna mwingine na yeye hata value, haelewi even the power of the altar, the power of having a priest who is right with God, hawaelewi. So mimi nitawaambia, be prayerful. Mambo yamebadilika. Wahubiri ni wengi sana, wamekuja na different theories, ni ya tofauti. Makanisa ni mingi sana with different theories and all that. But true church still exists. True servant of God still exist. Doing it prayerfully, let God lead you to the right altar of God that can speak on your behalf.
Wow.
Yeah.
I don't have anything to say. We thank God for Apostle Lee. Apostle. Tukimalizia kwa sababu ya muda.
Yes.
Pale reception inaambiwa ni kubaya sana.
Yes.
So mtu akitaka kukupata atakupataje? Maybe mtu amesikia na ameona hapana, wacha nifuatilie Apostle tuone kama anaweza nisaidia.
Sure.
Naomba Mungu sana akudirect.
Yeah.
Usianze kutuambia tulikoniwa ama uliibiwa.
Yeah, sure.
Mimi sitaki hiyo maneno. So omba Mungu akusaidie. So pasi, patiana your number.
Mimi kama kawaida niko hapa Nairobi, along Eastern Bypass.
Yeah.
Along Eastern Bypass tuko katikati ya Ruai Bypass na Ruiru Bypass.
Yeah.
So kama unatumia Thika Road, we are off Thika Road, unaingililia Ruiru Bypass. Hii njia ina connect na Ruai Bypass. Kama unatoka Kangundo Road unaingililia Ruiru Bypass. So tuko hapo katikati ya Ruiru Bypass na Ruai Bypass. Tuko opposite hoteli inaitwa Afro Sayari. Tuko opposite Afro Sayari. Utaona turami tuwili tunapanda. Kanisa yetu iko to the second story building kutoka kwa barabara. Unaiona tu kwa barabara along Eastern Bypass. Inaitwa The Voice of God International Ministries Eastlands. Ukitaka kunipata, kwa sababu kuna vitu ambazo they are so deep, huwezi elezea na simu. It is so hard. Ndio maana nimetenga Tuesdays and Fridays. Ndizo siku za kuona watu.
Okay.
Na wengi wanakujanga.
Okay.
From Tuesday and Friday.
Hizo siku mbili tu.
Siku mbili tu.
Okay.
Na sahii tunaanza mapema kwa sababu ya watu ni wengi.
Okay.
So from 9 a.m.
Okay.
Sahii tunaanza 9 a.m., tunafunga by 4 or 5. First come, first served.
Yes.
Hakuna kitu unaitishwa, just come the way you are, let's talk. Nitakusikiza tu pole pole. So you are most welcome. On Sundays also naonanga watu after the service. Huwa naona watu. I have good time with people. So any of those days you can visit us.
Yes.
The number you can use to reach me ni 0705 179 886.
Rudia.
0705 179 886. Thank you so much.
Hujaweka code leo?
Yes?
Code. Hujaweka code.
Code, or code kama uko nje, +254 7 05 179 886.
Wow. Thank you.
Thank you so much.
Thank you so much, sir.
Nashukuru sana.
I believe umelearn a lot. And thank you so much. God akutumie sana.
Thank you.
Akufikishe mjini.
Ninapokea.
Town, city, CBD.
Ninapokea. Amen.
Mi naona ukienda CBD.
Amen.
Ukienda CBD, watu wakitoka kule wasianze kuteremka.
Yes. Sure. Wanaingia tu hapo.
Wafike pale, wanakuona, wanakula lunch, wanarudi.
Yes. May God answer that prayer.
Amen. So guys, I want to say thank you so much.
I receive it.
Thank you for always tuning in. Thank you for your like, your comment. Please make sure you share this video. Tufikie watu wengi. Kuna mtu aliniambia, Keji, na wewe ushangi story yako. Swali ni ngumu. Nikifika 1 million subscriber, lazima ni share. Na yangu ni ya machungu. I hope utakuwa umebuy towel. Iko hapo. Yangu ni ya kulia. Yangu ni ya kulia. So, bye bye, see you guys next time in the next video interview my story. Nitazana.